Kitabu cha Hesabu,
Mm.
Hesabu sura ya 23
Yego.
na mstari wa 19, Biblia inasema,
Mm.
Mungu si mtu aseme uongo,
Amen.
Mm.
wala si mwanadamu ajute.
Amen.
Yego.
Iwapo amesema hatalitenda,
Mm.
iwapo amenena hatalifikiliza.
Mm.
Leo tunataka tuangalie aina za mbegu unazotakiwa kuzipanda.
Mm.
Jana tulishia kwenye kanuni ya 6 ya kwamba mbegu hutolewa na Mungu,
Yego.
na tulishia kwenye mfano wa Mariamu
Mm.
mama yake na Yesu.
Yego.
Mariamu alipolisikiliza neno la Mungu kama mbegu akalikubali na kuliamini,
Mm. Yego.
alibeba mimba na akamzaa Mwokozi.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji leo twende tuangalie aina za mbegu tunazotakiwa kuzipanda.
Mm.
Kwenye mtiririko huu
Mm.
tutaangalia aina 5 za mbegu ambazo lazima uhakikishe unazipanda na unazimwagilia ili uweze kupata mavuno ambayo umeyakosa kwa muda mrefu.
Mm. Yego.
Aina ya kwanza ya mbegu
Mhm.
ni neno la Mungu.
Amen.
Amena.
Neno la Mungu ni mbegu katika kufanikisha maono na maendeleo katika maisha yetu.
Mm. Mm.
Neno la Mungu ni nini?
Mm. Mhm.
Neno la Mungu ni kile ambacho Mungu anasema kwenye maisha yetu na kinatokea.
Mm. Yego. Mm.
Mungu akisema, ujue amemaanisha,
Mm.
maana kamwe Mungu hawezi kusema uongo daima.
Wapi kabisa.
Tumeona katika Hesabu 23:19a anasema Mungu si mtu
Mm. Mm.
aseme uongo,
Yes.
wala si mwanadamu ajute.
Mm.
Kwa hiyo Mungu sio mtu wala mwanadamu.
Mm.
Ukiona amesema kitu mbele yako,
Mm.
ujue lazima kitatokea.
Amena.
Wewe unachotakiwa ni kukimwagilia hicho ulichokisikia.
Ndiyo.
Na tuliona jana kwamba maji ya kumwagilia mbegu ni imani na uvumilivu.
Mm. Mm.
Amen.
Yego.
Kwa hiyo neno likija mbele yako, unachopaswa wewe ni kuliamini hilo neno, hata kama mazingira ya maisha ya kawaida yanakataa kiwango gani, wewe unapaswa kuamini tu,
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
na kutokea litatokea, kwa sababu Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu aje ajute kwa nini nilisema na sala.
Mm.
Haiwezekani. Kama tulivyoona jana, Mungu aliposema na Mariamu kwamba utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume, utamwita jina lake Emanueli.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Alipolikubali hili neno Mariamu akalimwagilia kwa imani, ghafla watu walianza kumuona Mariamu ni mjamzito.
Ndiyo. Yeah. Mm.
Hata Yusufu habari zikamfikia.
Ndiyo.
Na Biblia inasema Yusufu akaazimia moyoni mwake amwache mchumba wake Mariamu kwa siri kwa sababu ya aibu. Lakini Mungu akamwambia mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeah. Amena. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kama iliwahi kutokea kwa Mariamu, inaweza kutokea kwako leo,
Mm. Amina.
kwako mwaka huu, mwisho wa msimu, na wewe ukapokea hitaji la moyo wako.
Ndiyo. Yego.
Kwa hiyo Mungu akisema kitu kwenye maisha yako kinaweza kikazaliwa muda huo huo au kikazaliwa baadaye.
Mm. Mhm. Ndivyo, ndivyo kweli.
Kama Mungu alichosema kinazaa, maana yake neno la Mungu ni mbegu.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu, neno la Mungu ndiyo msingi wa mbegu zingine zote tutakazokwenda kujifunza kwenye somo hili.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm, ndiyo kabisa.
Wakristo wengi hatupokei majibu ya mahitaji yetu kwa sababu tumelipuuza na kulidharau neno la Mungu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na mara nyingi wachungaji na maaskofu tumewapotosha waumini wetu kwa kuwajengea misingi ya baraka nje ya neno la Mungu.
Mm. Eh. Mm, ndiyo.
Matokeo yake leo Wakristo wanaonekana hawafai si kitu.
Mm. Mm.
Unakuta Mkristo anamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kabla ya hapo alikuwa ni mfanya biashara, alikuwa na duka zuri.
Mm.
Baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, unashangaa biashara zake zinashuka.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Mara nyingi wachungaji wengi na maaskofu wengi, watumishi wa Mungu, tunawajengea watu misingi ya kufanikiwa nje ya neno la Mungu.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kumbuka, neno la Mungu ndiyo msingi wa mbegu zingine zozote
Mm. Mm. Yego.
tunazofundisha au kufundishwa ndani ya makanisa yetu.
Ndiyo.
Huwezi kuwekeza kwenye mbegu zingine na unasahau aina hii ya mbegu, halafu unategemea ufanikiwe.
Mm.
Hakika haiwezekani.
Mm.
Unaweza ukakuta miaka yote, miezi yote, siku zote watu wanafundishwa kwa habari ya baraka kwamba toa upate kuvuna, toa kila ulicho nacho upate kuvuna.
Mm. Mm.
Watu wametoa na kutoa, hakuna wanachovuna kwa sababu wanatoa nje ya msingi wa baraka zao.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo msingi wa kwanza kwenye maisha ya Mkristo ni neno la Mungu.
Mm. Amina, amina.
Nafahamu watu wengine wakisikia habari za kupanda na kuvuna wanawaza sadaka peke yake.
Mm.
Ni sawa kabisa, lakini ukitoa sadaka nje ya mfumo wa neno la Mungu huwezi kuvuna,
Mm. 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 Ni kweli.
na kama kuvuna utavuna haba,
Mm.
utavuna vichache.
Yego.
Mara nyingi unakuta masomo ya utoaji yanafundishwa nyakati za mwisho wa mwezi, wakijua kuna baadhi ya waumini wamepokea mishahara yao, kwao wanawatishia, wanasema leo Kaini na Abeli atajulikana.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, unakuta watu wanatoa tu ili wasionekane makaini, waonekane maabeli, lakini si katika msingi wa neno la Mungu.
Mm. Mm.
Matokeo yake huyo mtu ametoa kwa sababu ya hofu asiitwe Kaini katika kusanyiko, havuni mwisho wa msimu.
Ni ndivyo. Mm. Mm. Kweli.
Mwisho wa msimu anaishia majuto, amefilisika.
Mm.
Kwa hiyo lazima sisi wachungaji na maaskofu tukubali kuwafundisha watu kweli ya neno la Mungu.
Mm.
Neno la Mungu ndio katika maisha yao, katika biashara zao, katika ndoa zao, ndio uwe msingi wa mafanikio, uwe ndio msingi wa baraka, ndio iwe mbegu kwenye maisha yao.
Kweli. Mm. Mm.
Hakika mwisho wa msimu watavuna.
Yeah. Mm. Amina, amina.
Watu wengi wamekuwa wakipanda, unaona, wanapanda wanapanda, lakini hawavuni kwa sababu wamesahau msingi.
Mm. Mm. Yego. Ndiyo.
Msingi.
ambao ni walazima kwenye maisha yao. Unaona? Msingi ambao ni neno la Mungu.
Amena. Amena.
Neno la Mungu.
Yego.
Neno la Mungu. Unakuta wengine, wahubiri wengine wanahubiri sasa mwezi huu au wiki hii au mwaka huu, leta sadaka ya ukombozi, sadaka ya kuvunja laana za ukoo. Ni kweli, ni kweli. Sadaka hizi za ukombozi alimaliza Yesu pale Golgotha.
Hallelujah, hallelujah.
Aliposema imekwisha, tumekombolewa tayari.
Asante.
Aliposema imekwisha, laana za ukoo zimeondoka. Kwa unakuta Kristo anafundishwa hizi sadaka za ukombozi na sadaka za laana na zinginezo, anatoa, lakini mwisho wa msimu havuni.
Amena.
Kwa nini? Msingi wa mafanikio yote ni neno la Mungu.
Amena.
Kwa hiyo tutatoa tukiwa tunajua kabisa maelekezo ya kutoa yanaanza na Mungu mwenyewe kwa njia ya neno lake.
Amena.
Ukitoa nje ya hapo, mpendwa, huwezi kumlaumu mtu, utajilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu Biblia iko.
Yes.
Ulipaswa usome neno la Mungu. Usiseme mimi sijafundishwa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes.
Nani anawaangamiza? Ni sisi watumishi wa Mungu. Kwa kutokufundisha neno la kweli la Mungu, tunakwenda na mahitaji yetu kama watumishi, tunaenda na mapungufu yetu kama watumishi, tunaanza kuangalia watu ndani ya makanisa yetu, tunawaangalia wafanya biashara, tunaangalia wafanya kazi, alafu tunawatisha kwa maneno ambayo hayajatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Yego.
Biblia inasema, Biblia inatuagiza watumishi wa Mungu, njoni kwangu, barazani kwangu nipate kuwapa mashauri yangu.
Yego. Ni kweli.
Unaona, hatuendi. Wachungaji wengi ni wavivu wa kufunga, ni wavivu wa kusoma neno la Mungu, ni wavivu wa kwenda barazani pa Mungu kupata ujumbe maksusi utakaosaidia watu wake wapate kusonga mbele na waweze kuona manufaa ya kumwamini huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah, hallelujah.
Hebu tuangalie mifano michache. Kweli neno la Mungu ni mbegu? Tuangalie mifano michache.
Yego.
Tuangalie Mwanzo kabisa sura ya kwanza na mstari wa 3. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unaona, uumbaji ulifanyika kwa mbegu ya neno la Mungu. Mungu ameiambia dunia. Ukisoma ule mstari, ukisoma mstari ule wa pili katika Mwanzo 1:2, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Haleluya!
Ndivyo, haleluya.
Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji, na wakati huo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu tena giza. Hiyo Roho wa Mungu akaiambia nchi iliyo ukiwa tena utupu tena giza. Mstari wa 3 akaiambia akasema iwe nuru. Ghafula dunia giza likajitenga, ikawa nuru. Nini? Neno la Mungu likaiumba nuru. Na ndivyo wewe, kama neno la msingi ambao tumesikia mtumishi wa Mungu amesema kwamba tujilinde vinywa vyetu, tusiseme maneno yaliyo dhaifu.
Ndio.
Kwa hiyo, kwa sababu ni mwanzo wa msimu, yaambie maisha yako. Kama we ni mgonjwa, Kama daktari kwambia wewe unaumwa kansa, unaumwa sijui kisukari, sijui kiBP, wewe amka asubuhi uambie mwili wako, wewe mwili wa Esther, huumwi kansa, wewe ni mzima.
Mm. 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 Ndiyo. Hallelujah.
Umba uzima wako. Kama unao uhitaji wa fedha, amka alfajiri na mapema, iambie maisha yako kwamba wewe John, kuanzia leo sio maskini tena, wewe ni tajiri.
Ndiyo. Yego. Ndiyo. Mm. Hallelujah.
Anza kuumba maisha unayotaka mwanzo wa msimu, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu, ni mbegu.
Amina. Mm. Amina.
Anza kuumba. Tunaona hapa Mungu anazungumza wazi, anaiambia dunia iliyokuwa tupu na giza, akaanza kuiambia hiyo dunia iwe nuru.
Mm.
Lile neno kwa sababu ni mbegu ikawa nuru.
Ni kweli. Mm. Mm.
Tuangalie Mwanzo hii sura ya 6, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6. Kwenye hiyo hiyo dunia iliyokuwa na giza tena utupu, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji.
Mm. Mm. Amen. Mm. Yeah.
Unaona, akaliambia, unaona, ambayo dunia ilikuwa tupu, giza, haina kitu chochote.
Mm.
Mungu akasema neno.
Mm.
Unaona, mstari wa 6 akasema na liwe anga kati ya maji, likayatenga maji na maji.
Amen. Mm.
Umba maisha yako mapya mwanzo wa msimu sasa, ili mwisho wa msimu upate kuvuna.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hallelujah.
Tuangalie mfano mwingine katika kwanza.
Hallelujah.
Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo.
Mm.
Unaona, Mungu anaendelea kusema juu, anasema juu ya dunia iliyokuwa giza na utupu, haina chochote. Anaanza kutengeneza dunia nyingine mpya ambayo watu leo tunaishi kwayo.
Mm.
Unaona, unapoona bahari ujue ni nguvu ya mbegu ya neno la Mungu.
Mm. Mm.
Unapoona ardhi ujue ni nguvu ya mbegu ya neno la Mungu.
Yeah.
Unapoliona jua ujue ni nguvu ya neno la Mungu. Chochote unachokiona hakushika kwa mikono akatengeneza, alisema kikatokea.
Amina.
Maana yake nini? Na wewe sema, semea maisha yako, semea maisha ya watoto wako, semea kazi yako, ofisi yako.
Askofu Wabula.
Wakati adui anapambana ufukuzwe kazi, wewe isemee hiyo ofisi, itamkie maneno ya baraka.
Amen.
Mwambie atakayefukuzwa humu ni shetani. Mimi sitoki humu ndani, sitoki, anayetoka ni shetani.
Mm.
Wewe umba kwa kinywa chako, acha maneno ya brabra wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amina.
Kwanza kuangalia Mwanzo 1:11 tunaona Mungu anasema tena. Mungu akasema nchi na itoe majani.
Mm.
Haleluya. Mchi utoao mbegu na mti wa matunda uzao wa matunda kwa jinsi yake ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo hata leo.
Hallelujah. Mm. Mm.
Yaani Mungu akasema, yaani sasa ameona kila kitu sasa, afya ninayo, watoto ninao, mke ninaye, mme ninaye, nini nimekosa?
Amen. Mm. Mm. Hallelujah.
Nimekosa mavazi, nimekosa gari, nimekosa nyumba, unaona, nimekosa mashamba, nimekosa hiki.
Mm. Mm.
Kazi yako, kinywa chako kimebeba hivyo vyote, vyote unavyotaka viko ndani ya kinywa chako.
Yego.
Ruhusu neno la Mungu litokee katika kinywa chako, utaona matokeo, utaona matunda yake.
Mm. Mm. Amen.
Tunaona panasema, akasema nchi na itoe majani.
Mm.
Kumbuka nchi ilikuwa utupu, nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa ni jangwa, hamna chochote. Nchi ilikuwa haina hata udongo, ilikuwa ni maji tu, na Roho wa Mungu alikuwa juu yake.
Mm.
Unaona, ghafla akasema nchi itoe majani.
Mm. Mm.
Ndio maana leo unaweza ukaenda polini ukachoma moto, majani yakaungua, yakabaki majivu.
Mm. Mm.
Mvua ikinyesha majani yanaota. Nani kaleta mbegu?
Mm.
Nguvu ya neno la Mungu ni mbegu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hivyo hujawahi kujiuliza, unachoma polini, unachoma shambani, moto unateketeza majivu, lakini mvua ikinyesha majani yanaota.
Mm.
Nini?
Askofu,
Uweza wake wa kuzalisha kwenye maisha yetu. Nguvu ya Mungu haijawahi kupoa.
Hallelujah.
Nguvu ya Mungu daima, kila siku inakuwa mpya kwenye maisha ya mtu, ili mradi ukubali kuimwagilia.
Mm.
Na maji yetu ya kumwagilia ni imani na uvumilivu.
Mm.
Katikati ya misukosuko yako, katikati ya kansa unayoumwa, liko neno la tumaini ya kwamba kansa itaondoka, maana liko neno linasema, oh, alikirimiwa jina lipitalo majina yote.
Mm.
Kwa hiyo kansa ni jina, ukilipambanisha na jina la Yesu, oh, lazima kansa ipige goti iseme Yesu wewe ni Bwana.
Amen.
Kansa inayeyuka, inaondoka. Ukipambanisha HIV na jina la Yesu, jina la Yesu ni neno la Mungu hilo, nini kinatokea? HIV inayeyuka. Oh, ukichukua BP pressure ukaipambanisha na jina la Yesu, kwa sababu BP na pressure ni jina na Yesu ni neno la Mungu, pressure inapiga goti inasema Yesu ni Bwana, inayeyuka. Umaskini ukiupambanisha na jina la Yesu na neno la Mungu, na kuambia umaskini unayeyuka. Neno la Mungu ni mbegu, limwagilie kwa imani. Imani yako ikiwa kubwa kuliko matatizo na misukosuko yako, majawabu lazima yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende Mwanzo 1 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema Mungu akasema, na iwe mianga kati ya anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Mm. Mm.
15. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo hata leo. Unavyoona usiku na mchana ni matokeo ya nguvu ya neno la Mungu. Naona? Na ndio maana ukianza kuangalia sisi leo Afrika Mashariki saizi ni asubuhi, lakini kuna sehemu wenzetu wamelala, ni usiku wa manane kabisa. Ni nguvu ya neno la Mungu, watu wa Mungu.
Mm.
Iko mifano mingi sana. Hata tusome mstari wa 20 Mwanzo 1, unaona Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Mm. Mm.
Akaanza kuweka samaki ndani ya maji, akaweka manyangumi ndani ya maji, akaweka vidagaa ndani ya maji, na wako ndege wanaishi ndani ya maji. Unaona? Haya, tuangalie tena Mwanzo 1:24. Mwanzo 1:24, Biblia inasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini, samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi zote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Unaona sasa katika mifano hii michache tumalizie mfano wa mwisho kwamba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, unaona, na ndege wa angani na wanyama. Unaona, wewe hapo kazi yako kabla Mungu hajasema ulikuwa si kitu, akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, ukafanyika wewe Esther, ukafanyika wewe Dorcas, ukafanyika wewe Dina. Hukufanyika tu hivi hivi. Nguvu ya neno la Mungu akasema na ndani yako, ndani yetu, akaweka utawala. Maneno haya yote tunaona kila pointi anasema Mungu akasema, ndiyo yaliyozaa vyote tunavyoviona ulimwenguni leo. Alikuwa anasema tu, yaani ndani ya siku 6 alitamka vitu vingi vya kustajabisha na vikatokea na vinashangaza mpaka leo. Nilikupa mfano mchache. Ukichoma poli, nyasi zimeungua kabisa, lakini ghafla masika unakuta majani yameota.
Yego. Amen.
Tunayo miti leo haina maua.
Mm. Yego. Yego.
Eh? Hujaweza kutembea porini, kuna miti haina maua, inazaana vipi kata kata, lakini unakuta miti mingine inaota chini.
Mm.
Je,
Mhm.
unalo neno lolote ambalo Mungu amekupa katika maisha yako? Je, unalo neno lolote ambalo umelisikia kwenye maisha yako linaweza kubadilisha maisha yako? Hezekia alipewa neno la kuitamkia mifupa, mifupa mikavu. Hezekia. Mfano wa pili kama neno ni mbegu ni Hezekia.
Mm.
Hezekia sura ya 37. Tusome kitabu cha Hezekia sura ya 37 uone nguvu ya neno la Mungu. 37 mstari wa 3 hadi wa 6, Biblia inasema, akaniambia, nani?
Mm.
Mungu anamwambia, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Huyu ni Hezekia. Hezekia anaiambia mifupa.
Ndiyo.
Wewe kwenye maisha yako na ni eneo gani unaona kuna mifupa? Yawezekana ndoa yako ni mifupa. Hakuna amani kwenye ndoa. Mmekaa mabaraza ya usuluhishi mara kadhaa, hakuna amani. Yawezekana tumbo lako ni mifupa, toka umeolewa hujawahi kupata mimba, na kama ulipata mimba, mimba zinaharibika. Hiyo ni mifupa. Yawezekana kazini kwako ni mifupa. Umefanya kazi miaka mingi, hujapandishwa daraja wala cheo wala hujaongezewa mshahara, ni mifupa. Eneo lolote ambalo unaona halina mafanikio ni mfupa. Simama leo kama Hezekia. Hezekia akasimama akatoa unabii juu ya mifupa ile, akaiambia, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Lishike tumbo lako, liambie wewe tumbo, sikia neno la Bwana. Kila kilichozaliwa kina mbegu ya kuzaa, na hili tumbo langu lina mbegu ya kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Sema hivyo, maliza, mwagilia, mwagilia asubuhi, mwagilia mchana, mwagilia jioni. Kumwagilia, tuliona maji ya kumwagilia ni imani. Mbona ukiugua malaria unaambiwa hizi dawa unywe kila baada ya masaa 8, hata kama uko safarini zinakuwa kwenye mkoba na chupa ya maji, saa ikifika unakunywa. Kwa nini kwenye imani tunaachilia hivi vitu na puuza? Na ndio maana hatuoni matokeo kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Tujifunze kwa Hezekia. Hezekia akaiambia mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Hata kama uliambiwa una kansa ya ziwa, shika lile ziwa lenye kansa, liambie wewe ziwa, una kansa kwa jina la Yesu. Hata kama unasikia kansa inachoma kama moto, wewe endelea kumwagilia hilo ziwa kwa imani na kwa uvumilivu. Kuna siku utashangaa maumivu yameenda wapi, utaona kuna kovu, ndipo utainua mikono utasema haleluya, haleluya, Bwana unastahili sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wewe hutaki kuanza na neno la Mungu ili kuyatamkia maisha yako? Kwa nini umekuwa mtu wa kulalamika? Unawalalamikia wachungaji na maaskofu, unawalalamikia waumini wenzako tu wamekosa upendo, hawana ushirikiano. Unahama toka kanisa hili kwenda kanisa hili, huwezi kupata majibu, huwezi. Utaishia kununua udongo, utaishia kununua mafuta. Simama hapo ulipo, Mungu yupo hapo hapo ulipo, muujiza wako upo. Simama hapo hapo. Naona lite neno la Mungu juu ya maisha yako. Watu unaona maisha yanaharibika, tamkia neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Hezekia hakuwa na neno la kwake la kutamka, ni Mungu alimpa, naye akalitumia na lilizaa matunda kwa kuamsha matumaini mapya katika taifa la Israeli. Unachohitaji ni mbegu ya neno la Mungu ili kuamsha matumaini kwa upya kwenye maisha yako. Ngoja tusome Hezekia 37 mstari wa 11 hadi 14 uone. Biblia inasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. 14 Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Amen.
Hebu ona mstari wa 11 asema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Mifupa hii unaiona ni nyumba yote ya Israeli. Ndugu zanguni, ushauri wa asubuhi ya leo na siku ya leo, tutamkie nchi zetu amani na baraka.
Ndiyo.
Acha wanajeshi wapigane vita kwenye mataifa yetu. Amani haiwezi kupatikana bila neno la Mungu.
Ndiyo.
Tutamkie neno la Mungu nchi zetu. Tutashangaa vita vinakoma ghafla. Ukiamka asubuhi, tamka amani juu ya Kongo. Itamkie Kongo amani, itamkie Afrika Magharibi amani, itamkie Ukraine amani, itamkie Israeli amani. Wewe tamka amani, umba amani. Asubuhi umba amani, mchana umba amani, jioni umba amani. Utaona mstari wa 12 anasema, basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nini? Wale wanaoleta vurugu, wanaoleta migogoro, Bwana atawafunua, watajiona wako watupu. Wanaowaunga mkono watawakimbia, hawatawaunga mkono.
Mimi na wewe tunayo sababu ya kuleta amani kwenye nchi ambazo kuna migogoro. Kwa hiyo, kumbe neno la Mungu kama mbegu huja na roho nzuri ya uamsho. Mstari wa 13 anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakayoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi wana watu wangu. 14, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo ya kuyatimiza na kuyatimiza, asema Bwana.
Amen.
Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yako huja na roho nzuri ya uamsho. Nami leo nakutamkia sasa, upokee roho ya kuamka kwa jina la Yesu.
Mm.
Pokea roho ya kuamka na kuanza tena upya, mchana mchana, usiku, asubuhi, kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Mm.
Pokea roho ya kuamka na kuanza tena mchaka mchaka. Usikubali mwaka 2025
Mm.
kuwa mwaka wa kawaida kwako, iwe kwenye uchumi. Pokea mchaka mchaka wa mafanikio kwa jina la Yesu. Ikiwa katika huduma yako unayohudumu, pokea roho ya uamsho kwa jina la Yesu. Ikiwa kazini kwako, pokea roho ya kupandishwa cheo na kuongezewa mshahara kwa jina la Yesu. Ni lazima uinuke na kuangaza upya.
Amen.
Ni lazima kuwepo na neno la Mungu.
Mm.
Wacha tuone Efeso sura ya 5. Efeso sura ya 5 na mstari wa 14, Biblia inasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Mm.
Kuanzia sasa, pokea ufufuo mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wacha tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 63. Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Naona sizungumzii maombi makavu makavu hapa. Hatuwezi kutegemea mabadiliko. Roho wa Mungu ndani yako auishe upya maisha yako. Kama hatuna roho mpya neno la Mungu, hatuwezi kupokea kitu. Andaa moyo wako vizuri kabisa ili uweze kupokea vitu vipya mwaka huu kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea roho mpya ya kuamsha vitu vipya katika mwaka huu.
Mm.
Hebu tuendelee kuangalia jinsi ambavyo uumbaji ulivyofanyika kwa mbegu ya neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 3. Biblia inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, ila kwa neno vilifanyika.
Amen.
Neno ni mbegu kwenye maisha yako.
Mm.
Neno la Mungu pekee litabadilisha hatima ya maisha yako. Ukilitambua siku ya leo kwamba ni mbegu, na kuhakikishia litabadilisha historia ya maisha yako.
Mm.
Wacha tuone Yohana sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 5. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Katika jambo lolote unataka kuanzisha, au kulifanya kwenye maisha yako, lazima utafute neno la Mungu. Ndio msingi wa biashara yako. Neno la Mungu ndio msingi wa ndoa yako. Chochote, neno la Mungu ndio msingi. Iwe ndio mbegu.
Ndiyo.
Mstari wa pili nasema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Bila neno la Mungu utakata mtaji kwenye biashara. Bila neno la Mungu ndoa itasambaratika. Bila neno la Mungu hakuna uponyaji kwa mwanadamu. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Biashara ukianzisha neno la Mungu, hasara haiwezi kuiweza biashara yako. Ndoa ikianza na neno la Mungu, taraka haiwezi kuiweza ndoa yako. Kazi yako ulionayo ukianza na neno la Mungu, nakwambia kufukuzwa kazi hakuwezi kukawa na nguvu kwenye ofisi yako. Neno la Mungu ni mbegu kwenye maisha yetu. Rohoni uumbaji ulikamilika, lakini katika ulimwengu wa nje kuna baadhi ya vitu havijatokea wakati ule ule kwa sababu vilifungwa kwenye mchakato. Kumbuka jana nilisema mchakato, umwagiliaji ni mchakato. Naona? Kwa hiyo kuna vitu haviwezi vikatokea. Tunaona ukisoma Biblia inasema Mungu alitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Alitangaza Amabo atakuwa Sweden.
Mm.
Alitangaza hata kabla hajazaliwa.
Ndiyo.
Alitangaza Mungu hata kabla baba na mama Amabo hawajaoana, hawajuani.
Ndiyo.
Wakaja kuoana, ukaja kuzaliwa, ukaja kusoma, ukaja kukua. Wewe umekuja kushtukia kwamba uko Ulaya, unafikiri ni bahati mbaya, kumbe ni jambo ambalo lilifanywa siku nyingi hata kabla wewe mimba yako haijatungwa.
Mm.
Hiyo ndiyo nguvu ya mbegu ya neno la Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku.
Amen.
Alichofanya Mungu ama anachofanya Mungu ni kuachilia neno lake kwenye maisha yetu kama mbegu. Ndio maana ni muhimu sana kwenda ibadani, kanisani. Ni muhimu sana kusoma neno la Mungu. Ni muhimu sana kutafakari neno la Mungu.
Mm.
Kusoma ni hatua nyingine, kutafakari ni aina nyingine. Kutafakari maana yake nini? Neno ulilolisoma unaanza kuliwaza. Kutafakari, meditation, meditations. Kutafakari ni kumeditate.
Mm.
Tunaposema meditations, maana yake ni kuwaza rohoni. Lile neno unalitoa kwenye akili, unalileta kwenye moyo. Likija kwenye moyo, linabadilisha maisha yako. Kwa neno la Mungu bila kulitafakari, bila kufanya meditation, hakuna mabadiliko kwenye maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo la muhimu hapa ni mimi na wewe kujua ni nini cha kufanya ili tuvune kiwango kipya cha kimaisha kwenye nyanja zote tulizokusudiwa na Mungu katika mwaka huu wa 2025. Naomba ufumbe macho nipate kuomba kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu.
Mm.
Asante kwa ajili ya kutukumbusha siku ya leo kwa habari ya kwamba chanzo cha mafanikio yetu ni neno lako.
Amen.
Baba, nimesema na mioyo hii, naomba roho ya uamsho ndani yao, ukaweke kiu na njaa ya haki ya kulitafuta neno lako, ambalo mwisho wa msimu tutavuna matunda yake.
Mm. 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 Amen.
Bariki kila aliyesikiza neno hili, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi niseme Mungu awabariki.